Kitu nimemwomba Mungu siku nyingi sijapata, na mimi nataka kwenda mbele za Bwana apate kujua ya kwamba hata kama sijapata, lakini bado yeye ni Mungu wangu. Hata kama bado sijapata, bado nitamwabudu Mungu. Hata kama bado hajajibu, nitamhubiria kwamba Mungu ndiye anayejibu maombi. Rapa koria sandarabakosi.
Bado nina imani na wewe Mungu, najua ipo siku utajibu maombi yangu. Bado nina imani na wewe Mungu, najua ipo siku utajibu maombi yangu. Bado nina imani na wewe, najua ipo siku utajibu maombi yangu.
Na imani na wewe, ipo siku yangu utajibu maombi yangu.
Bado nina imani na wewe, najua ipo siku utajibu maombi yangu.
Bado na imani na wewe, ipo siku Hata kama ukichelewa kujibu,
Bado nina imani na wewe, najua ipo siku utajibu maombi yangu.
nina imani na wewe Mungu, ipo siku Utajibu maombi yangu.
Bado nina imani na wewe, najua ipo siku utajibu maombi yangu.
Bado, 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 ipo siku yangu
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Utabaki kuwa Mungu
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Utabaki kuwa Mungu
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Hata kama ukichelewa kujibu maombi yangu,
Wewe ni utabaki kuwa Mungu.
Hata kama usipojibu vile nilivyoomba mimi, Hakika utabaki kuwa Mungu.
Wewe ni utabaki kuwa Mungu. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Hilo halipingiki Mungu.
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Utabaki kuwa Mungu.
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Wewe. Nitapiga moyo wangu
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Niendelee kusubiri mbele zako.
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Utabaki kuwa Mungu wangu.
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Wewe. Utabaki kuwa Mungu Baba.
Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Hakika. Ndugu yangu mpendwa, naomba tambua ya kwamba kuna vitu ambavyo sisi kama wanadamu hatuwezi kuvibadilisha. Utakumbuka mtumishi wa Mungu Ibrahimu na mkewe Sara walikaa muda mrefu sana bila kupata mtoto, lakini wakati wa Bwana ulipofika wakapata mtoto. Lakini pia kumbuka habari za yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, lakini siku ilipofika alipogusa upindo wa vazi la Yesu akapokea uponyaji. Kumbuka pia ndugu yangu, mtumishi wa Mungu Ayubu alipitia mateso kwa muda mrefu sana, alitaabika kwa muda mrefu sana, nafsi yake ilisononeka, Lakini bado aliendelea kuwa na subira mbele za Mungu mpaka wakati wa Bwana ulipofika, na hatimaye akapona akawa mzima. Ndugu yangu mpendwa, tujifunze sasa kuwa na subira, tujifunze kusubiri magotini pa Bwana. Kumbuka, Mungu hachelewi na wala hawahi, lakini kwa wakati wake anaenda kutenda. Haleluya! Mungu akubariki. Haleluya.